Kitole mazi mwando ndembo. Masengena mai. Wacha rais wetu atuonyeshe. Hapa hapa rais. Sote. Twende Kikamba.
Tuna kiu ya maji. Tunataka wako hapo ambao wako katika kazi. Tuko pia kuja State House ni kwa sababu topic ya leo sio siasa duni, ni topic ya maendeleo. Wewe umewapa kazi katika State House. Naomba wale ambao wamenipa kazi. Asante sana kwa ndugu yangu Mheshimiwa Kawaya. Leo ni siku yako na nataka kukuita uweze kuongelesha watu wako. Hataki nyumba, lakini amewajengea Wakenya nyumba, ndio kina mama wetu waache kuishi ugonjwa unaitwa autism, mlemavu. Na mama akaongea, akamwangalia rais wakati wa kuongea akashindwa kuongea, amejawa safi. Roho yake ni roho ambayo anapenda wananchi waendelee vizuri na ni mtu. Mwisho ni rais ambaye pia hapendi. Not play with fire. We want peace in mambo mengi ambayo ningeweza kuongea, lakini introduction tu kusema sisi tumefurahi. Mimi na viongozi wengi hapa tulikutana na watu kule Manzoni.
Masengena mai kola. Nangeta ngai. Ide wandiwai. Itu ningadime. Mheshimiwa Maikewe. Andoma kuthina muno mbaitu.
Mwendere.
Mnakuwa Wakenya wa kwanza. Sijui ni kwa sababu gani, lakini ya pili nataka niseme asanteni sana ushirika wenu na sapoti yenu. Asante sana. Najua ilikuwa mambo ni magumu na Wakenya wengine wengi, na mimi nasema asante. Administration, I must say thank Alfred. Amesema maneno hapo kidogo, lakini Alfred sio mchokozi sana. So jambo la kwanza ambayo ningependa tell you negative things about Kenya, but this one, I believe in Kenya. Were destroyed. That is statistics ya IMF. It is in public domain. Ile mlinipatia kudhibiti uchumi wa taifa letu. Did not make the right decisions in making sure that we 200 shillings. Hata mtu ana earn 1 million analipa 200 shillings.
Mzee shilingi 15 ninye ngunenga. Tafadhali.
Ubanga. Ningu ekana microphone ye ningu ubanga. Na yu wenda ni mutwe.
Makueni. Ladies and gentlemen. Ye, maito.